Utawala wa Rais Donald Trump unafikiria kuongeza vizuizi vya kusafiri kwa kuzifanya nchi nyingine 36 ambayo ikiwemo nchini Tanzania ziwekwe kwenye orodha ya nchi za kuchunguzwa zaidi na ambazo raia wake watazuiwa kuingia nchini Marekani. Japokuwa bado serikali ya Marekani haijatoa tamko rasmi kuhusu nchi hizi 36, lakini inatajwa ipo barua ya siri iliyovuja kutoka kwenye mamlaka za Marekani ambayo vyombo vya habari Marekani ikiwemo Reuters na Washington Post vimeona ikataja nchi hizo 36 ambazo zinaweza kusitishiwa moja kwa moja au kupewa zuio la muda fulani la raia wake kuingia Marekani. Nchi hizo 36 ni pamoja na Tanzania, Angola, Antigua, Barbuda, Benin, Bhutan, Burkina Faso, Cape Verde, Cambodia, Cameroon, Cote d'Ivoire, Democratic Republic of Congo, Djibouti, Dominica, Ethiopia, Egypt, Gabon, The Gambia, Ghana, Kyrgyzstan, Liberia, Malawi, Mauritania, Niger, Nigeria, St. Kitts, Nevis, St. Lucia, Sao Tome, Principe, Senegal, South Sudan, Syria, Tonga, Tuvalu, Uganda, Vanuatu, Zambia na Zimbabwe. Miongoni mwa wasiwasi ambao Marekani imeutaja kuwa ni vikwazo ambavyo nchi hizo 36 zinapaswa kuvishughulikia ndani ya siku 60 ni pamoja na nchi hizo kushindwa kushirikiana kikamilifu na Marekani katika kurahisisha uondokaji wa raia wake kutoka Marekani ambao walikuwa wametakiwa kuondoka, wakiwemo raia wa nchi hizo ambao wamezidisha muda wa visa waliotakiwa kuendelea kukaa Marekani na hivyo kubaki Marekani kinyume cha sheria badala ya kurudi makwao, yaani kitaalamu wanaita overstaying. Sababu nyingine ya serikali ya nchi zilizotajwa kukosa uwezo wa kushindwa kutoa ushirikiano wa kutosha katika kuzalisha nyaraka za vitambulisho zinazoweza kuaminika na pia pasipoti za nchi hizo kuwa na usalama unaotiliwa shaka kiusalama zaidi. Sababu nyingine ni raia wa nchi hizo kuhusika katika matendo ya ugaidi nchini Marekani au kufanya matendo ya chuki dhidi ya Wayahudi na Marekani, ambapo taarifa hiyo imeweka wazi kuwa sio kila mapungufu yaliyotajwa yanaigusa kila nchi yaliyoorodheshwa, bali kila nchi ina tatizo moja au zaidi kati ya yaliyotajwa na inatakiwa kushughulikia ndani ya siku 60. Hiyo ni taarifa ambayo inagusa kwa watu ambao wanaishi Marekani na hata ambao wana ndoto za kwenda kuingia Marekani. Hivi sasa kunaenda kutokea zuio kubwa la raia ambao wanapatikana nchini Tanzania wanaotegemea kwenda Marekani wasiende huko, na wale ambao wanaishi kule lakini Watanzania waweze kurudishwa na wasiweze kuvisit tena kule. Lakini hatujajua kwa sababu bado taarifa rasmi haijatoka. Hizi ni za ndani kabisa ambazo zimetufikia mpaka pale wakati mwingine. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe na YouTube channel za Locha Media. Mpaka pale wakati mwingine, bye bye.